Ingine ni mnamo tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 2022 majira ya saa 6 na dakika 15 huko katika kizuizi cha magari cha polisi Minjingu kilichopo maeneo ya kata ya Kaiti tarafa ya Mbugwe wilaya ya Babati mkoa wa Manyara. Jeshi la polisi katika upekuzi liliweza kumkamata mtu mmoja anaitwa Evamery Thomas, huyu ana umri wa miaka 43, ni Mwiraki na ni mkazi wa Mawemairo Magugu. Huyu alikuwa kwenye gari namba T 246 DKY Costa ya kampuni ya Mesiah ifanyayo safari zake kati ya Arusha na Babati. Huyu alikutwa akiwa na madawa ya kulevya aina ya mirungi bunda 10 ambazo alikuwa ameweka zote kwenye ndani ya suruali aliyokuwa amevaa kwa ndani na kisha akavaa gauni refu juu ili kuficha asiweze kuonekana, aonekane tu kwamba ana tumbo kubwa au mjamzito. Na bunda zingine 5 alikuwa ameziweka kwenye mfuko mdogo wa rangi ya bluu na kuupakata. Kwa hiyo mtuhumiwa huyu pia tuliweza kumkamata. Mahojiano yanaendelea kuweza kujua nani watumiaji na wapi anapata madawa haya ya kulevya. Labda nitoe wito kwa jeshi la polisi. Wito wa jeshi la polisi kwa wananchi wa mkoa wa Manyara ni kwamba wananchi tunaomba kwanza tuwashukuru kwa kushirikiana na jeshi la polisi. Wanatusaidia sana na tumeweza kufanikiwa kupata taarifa hizo fiche na tumezifanyia kazi na tunashukuru mafanikio na nyinyi mmeyaona. Lakini vile vile tunaomba muendelee kutupa taarifa za siri ili tuweze kukamata hawa wahalifu. Kwa hiyo tunaomba tu wenye vyombo wasiwe na kauli ya kuona kwamba wanaonewa au fikra kwamba wanaonewa tunapowasimamisha kwenye vizuizi vyetu vya ukaguzi au tunaposimamisha magari, kwa sababu mkoa wetu umepakana na mikoa jirani ambayo iko pia katika mpaka. Wajue kwamba nia yetu sisi ni kukagua madawa ya kulevya aina ya mirungi na vitu vingine ambavyo havihitajiki, lakini vile vile ni kuhakikisha kwamba hizo gari wanazozipitisha huko hazijabeba nyara za serikali au wahamiaji haramu. Kwa hiyo wanapoona hivyo watupe ushirikiano.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.